الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tunatoa bishara leo hii, al-yawm yawmu Arafa. Leo hii ndiyo siku hiyo tukufu tuliyoanza kuieleza jana, yaumu Arafa, siku ya Arafa. Allah kwa utukufu wake ameapa kwa ajili ya siku hii, akatuambia katika Suratul Buruj: wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Na apa kwa mbingu yenye buruj na kwa siku iliyoahidiwa na kwa shahidi na kinachoshuhudiwa. Imetoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie, amesema: al-yawmul maw'ud, siku ya kuahidiwa ni siku ya kufufuliwa. Yaum al-maw'ud ni siku ya kufufuliwa, na siku ya kushuhudiwa, wa shahidin wa mashhud, ni siku ya Arafa, na siku ya kinachoshuhudiwa ni siku ya Aljumaa. Shahidin wa mashhud, siku ya kushuhudiwa ni siku ya Arafa, na siku ya kinachoshuhudiwa ni yaum aljumaa, siku ya yaum aljumaa. Jana tulieleza baadhi ya fadhila na utukufu wa siku hii ya leo. Katika mambo ambayo tumeeleza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema: ma min ayamin inda Allahi afdalu min ashri dhilhijja. قال: فقال رجل: يا رسول الله، هن أفضل أم عدتهن جهادا في سبيل الله؟ قال: هن أفضل من عدتهن جهادا في سبيل الله، وما من يوم أفضل عند الله من يوم عرفة، ينزل الله تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا فيباهي بأهل الأرض أهل السماء فيقول: انظروا إلى عبادي جاءوني شعثا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق يرجون رحمتي ولم يروا عذابي فلم ير يوم أكثر عتيقا من النار من يوم عرفة. Mwaonaje mkimswalia Rasulullah? Hadithi hii inatoka kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu. Siku zote unapomsikia Sheikh, khatib, mwanachuoni au mtu yoyote anaposema radhiyallahu anhu, inamaanisha kuwa huyu ni sahaba tu Rasulullah, ni mmoja katika masahaba wa Mtume. Na unapomsikia shekhe anasema radhiyallahu anhuma, huwa wale watu wawili waliotajwa wote ni masahaba. Mfano, utasikia shekhe yuwasema an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hapa ametajwa Abdullah na babake, yani wote wawili hawa ni masahaba. Lakini mara nyingi sigha inakuja radhiyallahu anhu kusema kuwa radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, huwa huyo mtu ni mmoja katika masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko na Jabir radhiyallahu anhu, anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna siku iliyo bora kabisa kama hakuna siku zilizo bora kabisa kama siku za Dhulhijja. Mtu mmoja akasema, e mjumbe wa Allah, hizo ni bora au jihadi katika njia ya Allah? Mtume akasema hizo ni bora kuliko jihad katika njia ya Allah, na hakuna siku bora kabisa mbele ya Allah kama siku ya Arafa. Ndiyo siku hii ya leo, ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo. Tumejaribu kueleza jana kwa yule ambaye hayuko na sisi sehemu za Arafa, kwa yule ambaye hayuko kwenye haji, popote pale alipo, hii ni siku ya tukufu ya kufanya ibada, kuleta adhkar, kuleta takbir, tahlil, tahmid, kuleta dua na asiyam. Na hii ni siku tukufu Kwa ambaye hayuko hija, ni siku tukufu kabisa ya mtu kuwa katika saum, kuifunga siku hii ya leo. Akaendelea Mtume akasema na hakuna siku bora kabisa mbele ya Allah kama siku ya Arafa. Anateremka Allah tabaraka wa taala katika mbingu ya dunia, kisha anawafakhiri watu wa ardhini katika watu wa mbinguni akisema, Allah anawafakhir, Allah anawasifu hawa watu wa duniani. Kuwasifu kwa nani? Kwa watu wa mbinguni ambao ni malaika. Anasemaje? Anasema, tazameni waja wangu wamenijia timtimu, nyele zimewatoka, hawakuchana. Kwa nini hawakuchana? Kwa sababu moja katika sunna, unapovaa ihram unajitahidi kuwa nyele zako zisitoke, usijitoe nyele, usinyoe. Hivyo katika hadhar ni kuwa mtu anajitahidi kuwa asijitane anapokuwa amevaa ihram, huwa nyele zimemtimka, wamejaa vumbi. Ihramu mtu huwa ameivaa pengine kabla ya siku hii ya leo kwa siku mbili, imeshika jasho, vumbi. Hawa wote huwa wamesimama mbele ya Allah siku kama hii ya leo. Allah anajigamba kwa ajili yao, ingawaje wamejaa vumbi, majasho, nywele zimewatemka. Allah anasema wamekuja kutoka kila pembe ya mbali, waliokuja kutoka Afrika, waliokuja kutoka Asia, waliokuja kutoka Amerika, waliokuja kutoka Australia, waliokuja kutoka Canada, watu wa kila aina, mrefu, mfupi, mwanamke, mwanamume, mzee, kijana, barobaro, watoto wadogo wamebebwa na mama zao. Natoa kisa kifuatacho. Kabla miaka kadhaa, wenye kufuata television katika idhaa ya Saudi Arabia wamemuona kijana barobaro, Mwenyezi Mungu amempa siha, amembeba mzee mgongoni mwake kutoka Arafa, sasa yuarudi masafa marefu, ndugu yangu. Wakawa wanamfuata tu, wanamwangalia kila kidogo anasimama, pengine yule mzee anataka kwenda haja, anampeleka, anarudi, anambeba tena na kwenda naye. Walipofika Muzdalifa, kwa sababu unapotoka Arafa unakuja zako Muzdalifa, wakamwendea wakamwambia, jazakallah khair, Mungu akubariki kwa kumbeba babako. Akawauliza, nani babangu? Wakaambia, lala, samahani, twamaanisha babu yako, kwa sababu ni mzee. Akasema, nani babu yangu? Wakaambia, huyu uliyembeba. Akasema, huyu ni mzee, simjui, mimi ni Mturki na huyu mzee ni wa Kipakistani, nimemwona yualia hana mtu, nikambeba mimi kuja naye. Huu ndio udugu ambao uko Arafa, na tumwomba Allah atuteremshie rehma zake upatikane udugu huu baada ya Arafa. Makwetu majumbani tuwe na udugu, Waislamu tupendane. Katika watu ambao watakuwa katika dhilli ya Arrahman yaum alqiyama, wa rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Hakuna mapenzi kama watu wawili kupendana kwa ajili ya Allah. Nakupa kisa kifuatacho katika alhubbu fillah. Hichi kisa kinaelezwa na muoshaji wa maiti, asema kumeletwa maiti, lakini kukawa naye katika wale ambao walikuwa naye kulikuwa na bwana mmoja, takriban umri wake yule maiti, yuwalia ajabu, yuwalia yuwalia yuwalia, hawezi. Asema nikamtuliza bwana, nikaona kulingana na umri hawa wako umri mmoja, samahani bwana, pole, Mwenyezi Mungu akupe subra, adhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayitik. Huyu ndugu yako aliyekufa. Akasema huyu si ndugu yangu. Ni vipi si ndugu yako? Akamwambia huyu tumekulia pamoja kutoka wadogo, tumesoma pamoja mpaka tukaoa pamoja mimi na yeye. Tulipooa tukahakikisha pia tutatukua kama ni shiga mbili zimelekeana. Leo watoto wetu imekuwa wana udugu ule ule kama mimi na baba yao.
Huyu yuingia huku, huyu yuatoka yuingia kwa mwenziwe. Leo amekufa huyu. Akamwambia Mwenyezi Mungu akupe subra. Yuwalia maskini, pengine hajawahi kumwosha ndugu yake, lakini anamuosha siku hii ya leo, siku ya mwisho. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Shair anasema kila mwanadamu aliyezaliwa na huya mja anaitwa mwanamke, iko siku, ishi unavyoishi, iko siku utakufa ndugu yangu Muislamu, utabebwa kwenye jeneza. Leo hii wamuosha ndugu yake, halafu anambeba kwenye jeneza na ameteremka kwenye kaburi kumzika. Anaendelea mwenye kuosha maiti. Asema siku ya pili, sehemu kama za al-asri, kuna maiti ameletwa. Asema akaletwa maiti, nataka kumfungua, nikimfungua ni yule aliyekuwa yualia jana. Ya Allah, yapi haya ninayoyaona mbele ya macho yangu mimi? Asema nimeanza kulia ajabu, siku zote mimi naosha maiti, lakini hili liliniathiri sana. Nikauliza ni vipi? Wasema toka alipomzika amekwenda nyumbani katika huzni, hakuweza kulala, amekaa kidogo, ameinuka kuswali, yuamwombea ndugu yake tu, hakuamka tena aliporudi kulala. Allah anasema, tazameni waja wangu wamenijia timtimu, wamejaa vumbi, wamekuja katika kutoka kila pembe ya mbali, wanataraji rehema yangu na wala hawajaona adhabu yangu, hawajaona adhabu yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man yas'al aljannata thalatha, anaiomba pepo mara tatu. Unaposema Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, qalat aljanna, pepo inasema unapomwomba Allah, unaposema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah, ewe Mola wangu mlezi, na kuomba mimi, na kuomba pepo, pepo husema. Hakuna kaifia pepo inazungumza vipi. Kila kiumbe kinatamka, kila kiumbe kinazungumza, lakini anaujua kuzungumza nani? An-naml, mdudu mdogo huyu tungu anazungumza, hakuna mwanadamu anayejua lugha yake, lakini Mwenyezi Mungu amejalia Nabiyullahi Suleiman samia sautu naml faljannatu taqul, aljanna inasema, inamwambia Allah muingize peponi. Na moto vile vile unaposema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma najini minan nar, unapomwomba ya Rabbi niepushe, nieke mbali. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, anaye epushwa na moto akaingishwa peponi, huyo ndio amefuzu. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikia mtu anasema Allahumma inni as'aluka tamamu ni'ma, mimi ya Rasul aomba, ya Rabbi mimi naomba neema iliyotimia, iliyokamilika kabisa, ambayo haikupungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama tamamu ni'ma, nini hiyo neema iliyotimia iliyokamilika nini usema wewe? Akasema da'watun da'awtu biha uridu biha khaira, ni dua ambayo nimeiomba mimi nataraji khairi. Khairi hapa ni mali mengi, natakuwa tajiri. Kwake yeye kidunia neema iliyotimia nini? Ni kupata utajiri. Mtume akamwambia famin tamami neema alfawza biljanna wanajata minan nar. Akasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Utajiri, wewe wataka utajiri, ile neema iliyotimia ni mtu kufuzu kuingia peponi na kuepushwa na moto. Sallu ala rasulillah. Sasa huku Allah anasema tazameni waja wangu wamenijia timtimu, wamejaa vumbi, wamekuja katika kila pembe, wanataraji rahma yangu na wala hawajaiona adhabu yangu.
Yarjuna rahmati, wanataraji nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake. Wakamuuliza masahaba, hata wewe Rasulullah? Akasema wala ana illa an yataghammadani rabbi birahma. Katika riwaya nyingine, illa an yataghammadani rabbi birahmatihi. Mtume asema hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake ila Mwenyezi Mungu. Ghamd, neno la ghamd Kiarabu ni yale majambi, wajua majambia wanaovaa ndugu zetu kutoka Maskati, Omani, Wamanga au kutoka Yaman, kuna yale mapanga yale. Sasa utaukuta ule upanga umetiwa kwa vile wajua tu kuna upanga, lakini kwa mtu ambaye hajui hawezi kujua ndani kuna nini. Sasa ule ufiniko unaitwa ghimd, kwa sababu unafinika mpaka huoni tena kitu, kuna nini ndani. Sasa hapa Mtume asema illa an yataghammadani rabbi birahma, illa Mwenyezi Mungu anifinike kwa nini? Kwa rahma zake. Sasa hapa asema Mwenyezi Mungu yarjuna rahmati, wanataraji rahma zangu, hivyo kuingia peponi. Naam, pengine mtu atasema sasa vipi tunaambiwa tutende mema? Allah katika rahma zake ndio ashakujalia wewe kutenda nini? Mema. Sisi Allah ametuchagua tuwe katika kundi hili la kuja kufanya haji. Kuna watu pengine wamekufa jana na juzi ambao wako hija hawakujaliwa leo kuwa wapi, lakini jueni kwa nia yao Mwenyezi Mungu ashatakabal. Kisa kifuatacho kimetokea wiki iliyopita katika masala ya kurejista watu katika masala ya haji, au sivyo? Tukapeleka pesa na fomu na kila kitu. Kuna ukhti zetu wawili wafanya pahali pamoja, wako sehemu za Taif. Huyu ni ukhti yetu namtaja. Siku moja akija kisikia haya maneno ajue kuwa namtaja kwa kujua kwa Mwenyezi Mungu yuampenda. Huyu ukhti yetu aitwa Arafa. Yeye sasa karibuni atarudi Kenya, hivyo ashatia nia, mimi nataka kumwaga Allah katika nyumba yake. Zilipotoka zile tarkhis, yeye hakukubaliwa, yeye hakukubaliwa maskini. Mimi nikampigia yule anayemsimamia ambaye kihuku aitwa Kafil, akasema itakuwaje? Akanambia kidogo. Siku ya pili alfajiri anampigia simu, ananiambia huyu ukhti yenu usiku mzima alikuwa analia kwenye sujad, kwenye mswala, anamlilia Allah, kuna njia gani wewe weza kufanya? Namwambia kinjia kiulimwengu, kimimi, kibinadamu siwezi. Akaniambia zungumza naye. Nazungumza na ukhti yetu, yuwalia tu, auliza mimi nimefanya nini? Nikamwambia kufanya kitu. Allah peke yake ndiye aliyejalia, na wewe zidi kumwomba yeye, lakini kuwa na yakini Allah ameitakabali hiya nia yako. Yarjuna rahmati walam yarau adhabi, hawakuiona adhabu yangu. Na tukenda kule, ombeni zaidi jamani. Kila mmoja wetu ambaye atapata fursa siku kama hii ya leo, ambaye atakuwa Arafa, ajaribu kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannam. Mwambie Allah. Dua ya kwanza ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume asema ana wan nabiyuna min qabli. Hii ndiyo kwanza unaanza nayo, unamhimidi Allah, unamsabih Allah, unaleta takbir siku kama ya leo, unamsalia Rasulullah, unaanza kuleta dua. Leo ni siku ya maghfira. Falam yara yawmun aktharu atiqan minan nari min yawmi Arafa, na wala hawajaona adhabu yangu, na wala hakuona siku, hakuna siku inayoachwa huru shingo, yani mwanadamu kuachwa huru na nini? Na moto, kutokana na moto, kama siku ya Arafa. Jamani, hii siku ni siku tukufu.
Hii ni siku ya dua, hii ni siku ya dua, hii ni siku ya at-tauba. Allah yuwasema katika Suratu Nur aya ya 31, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Isikize vizuri jamani, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Natubuni nyote enyi waumini. Hakusema ayyuhal asin. Hebu sikizeni, ni kuwa mu'min pia anafanya nini? Anakosa. Allah anasema ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, barakallahu fik, wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi, Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu. Anazungumza na asin. Kwanza sijua nifahamu, Allah anazungumza anasema ya ibadi innakum tukhtiuna billayli wan-nahar, nyinyi mnafanya makosa, mnafanya madhambi, mnafanya maasi, mnafanya maovu usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni. Ya ibadi innakum tukhtiuna billayli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Allah kwa utukufu wake asema nafuta madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni mimi maghfira, niombeni mimi msaada, nitawaghufiria. Sallu ala rasulillah. Halafu ndio aya ambayo Mwenyezi Mungu ametusomea ndugu yangu, asema qul, Mwenyezi Mungu amwambia nani? Rasulullah, sema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Nini maana israf? Israf ni kupita mpaka katika kufanya jambo. Kula kupita mpaka mpaka chakula ukakifanyaje? Umefanya harusi ukafanya israfu mambo mpaka ukapita mpaka katika ile kutumia pesa. Unakuta mtu anatumia mapesa katika mambo ya kidunia mpaka kupita mpaka. Sasa hapa aliyedhulumu nafsi yake ni aliyetenda madhambi kupita mpaka. Huyu Allah azungumza naye na ni sote. Sije ukajiona kuwa wewe pengine waswali, Allah amekustiri. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambaye mmedhulumu nafsi zenu, mshapita mipaka katika kutenda madhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu iko wazi usiku na mchana. Ndugu yangu, umefanya madhambi usiku, umeinuka, juta, lia, muombe Allah maghfira. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote. Upo ndugu yangu? Mmoja katika watu wa mashairi asema, ya man yujibu abdahu qabla sualihi. Isikie vizuri, ewe Allah ambaye unampa mja, unawapa waja wako mangapi kabla hata hawaja kuomba. Wewe ushawahi kumwomba Mwenyezi Mungu akupe breathing, kuvuta pumzi? Ushawahi shekhe? Wewe ushawahi kuomba kuwa figo lako lisafishe huko uchafu ulioko ndani? Ushawahi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hichi chakula na kiona kigumu, sasa mimi nataka unijalie kuwekwa katika shingo njia ya mimi chakula ninapomiza kipite? Wewe ushawahi kumwambia Mwenyezi Mungu huu ulimi una mambo ya ajabu? Sio tu ulimi unatumika katika kauli, katika maneno, katika kutamka. Kuna sehemu fulani katika ulimi, sehemu ndogo, inajua hichi chakula ni kimoto, ni kibaridi, chakula hichi ni utungu kikila, chakula hichi kinavasha. Mbona ukichukua pilipili ukipaka kwenye ngozi haikwambii kuwa hii pilipili yavasha? Au ukachukua chumvi wewe ukaipaka kwenye ngozi yako ikakwambia kuwa hii ni kali. Kuna sehemu katika ulimi Allah amejalia inajua ladha. Wewe uliwahi kuiomba hiyo? Ya man yujibu abdahu qabla sualihi wayajudu lilasina bilghufrani, anawakirimu Wale wenye kuasi kwa maghfira, kwa kuwasamehe. Wa idha atahu taibuna liafwihi satara alqabiha wajada bilihsani. Ama wale ambao wamefanya makosa, madhambi maovu, sasa wanatubia. Wa idha atahu taibun satara alqabiha wajada bilihsani, Allah husitiri yale mabaya yote. Allah hamfedheheshi mwanadamu, ndio amezoea kumfedhehesha mwenziwe. Yule bwana mpata habari kama ndugu yangu Ali asema, saa nyingine huwa wewe umesikia tu, pengine yule jamaa humpendi, basi hukupata bwana, jamaa wasema, lakini sina hakika mimi. Sasa huna hakika, kwa nini wasema? Au hilo lilosemwa wewe wafikiria malaika wanaoandika wameliandika kuwa ni kheri au ni shari, ni jema au ni ovu. Wa idha atahu taibun satara alqabiha wajada bilihsani, wale wenye kutubia wanaurudi kwa Allah. At-tauba, maulama wasema ni kurudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu ustiri akawajibu kwa wema. Twamuomba Allah kwa siku hii ya leo iwe sisi tutakuwa katika at-tawabin, na kila aliyoko popote pale duniani twamuomba Allah, ya Rabbi, twakuomba kwa siku tukufu hii uwaghufirie ndugu zetu ambao wako Arafa, wanaume, wanawake, wa jinsia zozote. Na twakuomba Allah kwa utukufu wako wewe peke yako, ndugu zetu popote pale walipo duniani, ya Rabbi, hii ni siku tukufu uliyoichagua wewe, waghufirie, waghufirie wazazi wetu, majirani zetu. Ya Rabbi, twakuomba kwa siku hii tukufu wape siha wagonjwa wetu, kila aliye na uzito ya Rabbi muondolee. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.